Mtoro TV.
Kuchukua tahadhari ya kuto kuifanya dunia ndiyo sehemu kubwa ya akili zetu. Akili zetu kwa 100% zimelala katika dunia. Naam, hatujakatazwa kuihangaikia dunia. Uislamu haujatukataza kuihangaikia dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Wabtaghi fima ataka Allah, tafuta, fanyia kazi kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa, ad-dara al-akhirah, ifanyie kazi akhira. Kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, tumia kitu hicho katika kuifanyia kazi akhira. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa ilmu, ifanyie kazi ilmu yako katika kuitafuta akhira. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa mali, basi tumia mali yako hiyo katika kuitafuta akhira. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa cheo, basi pitia katika cheo chako katika kuitafuta akhira. Mwisho Mwenyezi Mungu anamalizia anasema, wala tansa nasibaka minad dunya, lakini usisahau moja kwa moja kabisa kabisa nafasi yako hapa duniani. Dunia pia vile vile ina nafasi. Lakini je, nafasi hii ya dunia unaitumiaje? Ndicho tunachotoa angalizo hapo. Unaitumia nafasi ya dunia katika majambo ya kheri na kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuishi kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka uishi, au hii dunia unafanya ni sehemu ya starehe na umefika na kuridhika bila kujua kana kwamba wewe umeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dunia ambayo starehe zake ni chache sana, ni muda mfupi sana. Starehe za muda za maisha ya dunia kwa mwanadamu yoyote ni fupi, starehe zake ni fupi sana. Mwanadamu aishi atakapoishi, ataishi mpaka katika miaka labda 150, 100. Lakini katika miaka 150 kuitumikia na kuingia katika kupata ladha ya dunia haizidi miaka 40 mpaka 50 katika miaka hii. Kwa sababu mtu anapozaliwa atakapofikisha mpaka miaka 7, 8 bado hajajua ladha za dunia. Miaka 9 hajajua ladha ya dunia. Mpaka miaka 15, kuanzia 15 labda ndio anaweza akaanza kujua ladha za dunia, ladha za maisha, ladha za mazingira ya kidunia. Atakwenda katika hali hiyo mpaka katika miaka 65 mpaka 70 labda. Akifika katika umri wa 75 anaanza kuondoka katika kushughulikia na kuhangaikia ladha za dunia, kwa sababu anakuwa umri umekwenda, ameshazeeka. Kwa hiyo umri kuanzia miaka 15 mpaka 70 hapa ndio umri wa kuishughulikia dunia labda. Sasa utakuta umri huu ni umri mchache sana, miaka hii ni michache ukilinganisha na miaka ambayo utakayoenda kuishi huko akhera, ukilinganisha na miaka ambayo utakayoishi kaburini. Haujui kaburini utaishi miaka mingapi, iwe itakavyokuwa utafufuliwa. Maisha ya kufufuka, maisha ya akhera ni marefu sana, hayana mwisho. Ukilinganisha maisha hayo na ukalinganisha maisha ya dunia hayo ya miaka hiyo tuliyoikadiria, utakuta na vitu viwili tofauti kama mbingu na ardhi. Kwa hiyo ndio maana mara kwa mara tunapewa tahadhari na aya mbalimbali na nasi mbalimbali Tutahadhari sana na maisha ya dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, wama ana fi dunya illa karakibin istadalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha. Wama ana, mimi hivi mnavyoniona, fi dunia, na hii dunia hii, karakibin, kama vile msafiri fulani katoka sehemu fulani anaenda sehemu nyingine. Wa istadalla tahta shajaratin, msafiri huyu kwa vile amechoka akakiona kivuli cha mti akakaa kupumzika chini muda mfupi tu, thumma raha wa tarakaha, kisha akaenda zake akauacha ule mti. Ndivyo ilivyo dunia. Sisi tunapita tu na tumepumzika kwa muda mfupi tu hapa, lakini tuna safari ndefu tunayoelekea. Sasa huyu anayepumzika katika kivuli hiki asifikiri kwamba yeye amefika katika sehemu hii. Hajafika, anapita tu. Huyu ni mpita njia, atatoka katika eneo hili la kivuli kisha ataelekea sehemu nyingine. Sehemu hiyo ni hatua kubwa na ndefu sana isiyoweza kufikiwa. Ndio maana Ahmad ibn Hanbal alisema ad-dunya daru amalin wal akhiratu daru jazai. Baada ya kuliona hili, kwa vile tumeambiwa tumwabudu Mwenyezi Mungu na ndio lengo la kuishi hapa duniani, akasema ad-dunya daru amali, hii dunia ni nyumba ya amali, nyumba ya kuchuma. Wal akhiratu daru jazain, na akhira ndiyo nyumba ya kulipwa. Sasa angalia katika kuchuma kwako, unachuma chumaje? Unachuma nini katika hii dunia ili uende kuhesabiwa na kulipwa malipo mazuri akhera? Kwa sababu hii dunia ni ya kupita tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuha nas inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakumul hayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Nyinyi watu, kasema watu, ya ayuha nas, watu wote, inna wa'da Allahi haqq, waadi wa Mwenyezi Mungu ni haki, upo. Mwenye kufanya kheri atapata kheri na mwenye kufanya shari atapata shari. Kwa hiyo waadi huo ni upo. Sasa fala taghurrannakumul hayatu dunya, yasikudanganyeni maisha ya dunia haya. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala asikudanganyeni kwenda kumfikia Mwenyezi Mungu mdanganyifu yoyote ikiwemo sheitani. Kwa hiyo utakuta aya nyingi sana, nasi nyingi sana zinatuelekeza kuto kuipupia dunia, zinatuelekeza kuto kuihangaikia sana dunia na kuachana na akhera. Wa madunia, haikuwa hii dunia isipokuwa ni starehe ya muda mfupi sana, muda ambao miaka ambayo tumeikadiria hapa. Hebu angalia miaka tuliyoikadiria izidi miaka 50, ndio miaka ambayo ya kuifurahia dunia. Miaka 50 tuchukulie, katika miaka 50 hiyo badala yake unaenda kuishi miaka milioni zaidi ya milioni 1 kaburini au akhera. Ni vitu ambavyo havilingani. Kwa hiyo kwa mwenye akili timamu na mwenye uono wa mbele lazima ataangalia mbele, hatuangalia na kuishughulikia hii dunia. Ingawa tumetakiwa pia vile vile tuwe katika dunia katika mazingira ya kawaida, tusiiache moja kwa moja, tusiiache moja kwa moja dunia, bali twende kama vile ambavyo tunavyohitajika tu anavyotuhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuishi. Tusijikite moja kwa moja na kuacha yale ambayo tuliyoambiwa tuishi. Ya ayuha nas i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadid wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Ilamu, eleweni nyi wanadamu, innama ilamu innama alhayatu dunya, maisha ya dunia haya laibun, ni kama maisha ya kimchezo mchezo, ni mchezo mchezo tu, walahawun, na upuuzi, wazina, na mapambo ya muda mfupi tu, maisha ya dunia. Watafakhurun bainakum, na kuna kujifaharisha kwenu nyinyi. Watafakhurun bainakum bil amwali wal auladi, kuwa na mali na watoto.
Watu wajifaharisha kwa mali na watoto, lakini unajifakharisha katika mazingira gani? Unatoa mabilioni ya mapesa kwa lengo gani? Kwa lengo la kupeleka mbele Uislamu, kwa lengo la kujenga na kusimika taasisi na vituo mbalimbali vya Kiislamu, au unatoa mabilioni ya pesa kwa ajili ya kudhamini michezo, unatoa mabilioni ya pesa kwa ajili ya kudhamini na kusaidia vitu ambavyo havitokusaidia chochote akhera. Ndio wasema watafakhurun bainakum bil amwali wal aulad kamathali ghaithin a'jaba al kuffara nabatu. Aya inamalizia wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Lakini eleweni, hayakuwa maisha ya hapa duniani isipokuwa ni starehe ya muda mfupi sana. Maisha ya duniani ni starehe ya muda mfupi. Ishi utakavyoishi, hata kama utajiona umeishi miaka mingi, hata kama utamuona mtu fulani kaishi miaka mingi, basi elewa maisha hayo aliyoyaishi ni mafupi sana ukilinganisha maisha ambayo atakayokuja kuyaishi. Udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Qala Allah ta'ala faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Tuchukue tahadhari kuto kuihangaikia dunia na kuachana na akhira. Tuchukue tahadhari sana. Nasi nyingi zinakuja kutuelekeza, zinakuja kutuhimiza tusizame sana katika dunia. Nasi nyingi zinakuja kutuelekeza kuto kuifuatilia sana dunia na tukaachana na akhira. Ad-dunya aqallu min al-qalil wa ashiquha adhallu min al-dhalil. Tusimu bisikhriha qauman wa tumi fahum mutahayyiruna bila dalili. Shairi anasema ad-dunya aqallu min al-qalil, dunia si lolote si chochote. Wa ashiquha, na mwenye kuing'ang'ania na kuipenda sana na akili yake ikazama katika dunia, adhallu min adhalili, ni mdhalili huyo katika waliokuwa madhalili. Kwani dunia tusimu bisihriha qauman wa tu'mi, inawaziba masikio watu kwa mapambo yake na inawapofua macho. Fahum mutahayiruna bila dalili. Sasa watu wakiwa katika hali hiyo wanakwenda ovyo, wala hawana muongozaji. Ndio dunia. Ukizama sana katika dunia unakuwa kana kwamba umetokwa na akili, kwa maana haumkumbuki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haukumbuki lengo la kuumbwa wewe. Ni kwa nini umeumbwa? Umeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innama mathalul hayati dunya kama'in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nas wal anam hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faj'alnaha ka'an lam takun bil ams. Mwenyezi Mungu anasema innama mathalul hayati dunya, mfano wa maisha ya duniani haya, kama in anzalnahu minas samaa, kama vile maji tuliyashusha kutoka mbinguni, fakhtalata bihi nabatul ardh, ikachanganyika maji hayo na mimea ya ardhini, fakhtalata bihi nabatul ardh wazayyanat, na hiyo ardhi ikapambika. Maji yameshuka, mvua zimeshuka mbinguni. Iliposhuka mvua mbinguni, mimea ikaonekanika mizuri, ikamea vizuri, ndio mfano wa ardhi. Lakini Mwenyezi Mungu mwisho anamalizia anasema, baadaye Mungu akitaka kuleta mtihani wake, ile mimea inayoonekana vizuri mizuri inakuja kuwa si chochote si lolote, inaungua, inakufa, inakuwa haina chochote. Ndio mfano wa maisha ya dunia. Ukizama sana katika dunia, basi elewa kwamba hiyo dunia si chochote, itakuja kufa, maana yake wewe mwenyewe ndiye utakayeathirika. Kwa hiyo tujikite sana na maisha ya akhira, tuiangalie akhira na tusipupie sana katika maisha ya dunia. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an sahabati rasulillahi ajma'in minhum Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa an baqiyati sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat Al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al Tanzania baladan aminan rakha'an sakha'an naqiya wa sa'ira biladil muslimin fi mashariqil ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.